Kuwa mvumilivu unapokuwa unazielekea ndoto zako. Kuna wakati ambao, wakati una ndoto, kuna mipango ambayo unakuwa umeianzisha kuifanya, ama kuna vitu ambavyo unakuwa umeanza kuvifanya, na hivyo vitu vinakatisha tamaa na vinavunja moyo. Na unapokuwa unawashirikisha watu, basi watu wanakukatisha tamaa, wanakuvunja moyo, wanasema hivi kuwa hicho kitu unachokifanya wewe hakitaweza kutokea. Na watu wengine wakakucheka kabisa na wakabeza zile jitihada na juhudi ambazo ulikuwa ukizifanya. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekata tamaa kwa sababu ya maneno walioambiwa na marafiki zao, ama ya maneno ya watu ambao wameambiwa na wale waliowazunguka, wakati wakiwa wapo wanahangaika kwenda kuzielekea ndoto zao. Kwa sababu ya kuchekwa, kwa sababu ya kudharauliwa, kwa sababu ya kubezwa, wamejikuta wameacha kuzielekea ndoto zao. Lakini kumbuka kuwa mtu ambaye anazifikia ndoto zake ni mtu ambaye ana kifua, ni mtu ambaye ana uwezo kukabiliana na magumu, ni mtu ambaye anaweza kukabiliana na changamoto. Huyo ndio mtu ambaye anaweza kuzifikia ndoto zake. Kwa hiyo wewe, ili uweze kuzifikia ndoto zako, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na roho ngumu, una uhitaji mkubwa sana wa kupuuza mambo mengine unayoambiwa na watu, lakini pia una uhitaji mkubwa sana wa kuendelea kujifunza, kujua ni kwa namna gani unaweza kukabiliana na changamoto. Hiyo itakufanya wewe uweze kuzifikia ndoto zako. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye utasemwa kidogo ama utavunjwa moyo kidogo na ukakata tamaa, hautaweza kuzifikia ndoto zao. Kwa hiyo waliozifikia ndoto zao ni wale waliokuwa na roho ngumu, waliokuwa tayari kukabiliana na changamoto ambazo zitatokea mbele yao.